Leo ninapika goons recipe. Leo ninapika goons recipe. Nafikiri unastuka nikisema hivyo, goons recipe ni nini? Najua ndio hizi hapa unaziona hapa zote. Hii ndio goons recipe. Unajua ama pengine hata wewe umewahi jiuliza, hawa magoons wanatokaga asubuhi na kuanza kukimbia na kuvuruta na kung'oa machuma, na waendi waonekani hata wakibreak hadi jioni na hawachoki. Sasa mimi nimewahi wafuata hawa magoons, kafuata nikaenda nikaona kenye wanafanyanga asubuhi na mapema na hata jioni. Sasa wanaanzaga kwanza na mulo fulani. Hiyo mulo ndio imekuwa ikiwasaidia na kuwapush na kuwapatia hiyo power ya kuweza kufanya hizo tabia. Sasa naye mimi ninaiangalia ina positive virtue. Hiyo nguvu wewe upate ikusaidie kwa kazi nyingine ya kujitengeza katika maisha. Utafurahia ama utafurahia? Sasa siri ndio hii, nataka kutengeneza chakula ama recipe ya goons. Angalia. Mwanzo mwaya mafuta eh? Tunaunda tu mulo kabisa ya magoons. Ndio manake we unaona wako na nguvu zingine maradufu, unashindwa zilitoka wapi. Hii ni chakula tu ndio huwa wanajua ni chakula gani. Wao sijui kama wanajuanga, lakini hiyo chakula ni mulo ambaye imejaa na essential amino acids. Inawasaidia kuwapatia nguvu, inawasaidia pia ku repair muscles zao ambaye zimerupture wakati wako katika hiyo shughuli ama pilka pilka za kukimbia hapa na pale na kung'oa machuma na kurusha mawe. Sasa ukishakata kitunguu, unaona sasa mimi nilienda mpaka kwa hiyo hoteli wanakuraga na nikaweza kuona upishi huko, nikaitisha hiyo mulo na nikapewa mpaka recipe ya hiyo mulo, na ndio nataka kutengeneza exactly vile ilitengezwa. Ndio manake mimi nilisema sitaogopa na sina wivu, nitakuwa niki share everything anything ambaye nimediscover. Nimediscover chakula ya magoons. Sasa unaona mimi na share na wewe bila wasiwasi. Unaona sasa, mwanzo wakishaweka mafuta, unaona hivyo ichemuke. Hapa kuna nini? Kuna moserere. Naweka chumvi kwanza, mwae mafuta katogo, na unaweka moserere design hiyo. Haya, hii ni kitunguu saumu hii. Sasa kwanza tunaitoa ngozi za juu. Nataka kukueleza na kukuonyesha namna chakula. Yaani hawa watu wanakimbiaga mbio, hawachoki. Ndio huyo mawe, ndio huyo anapiga somersault, anapiga mpira pale mbele ya polisi hapo mbele nini. Huyu mtu unafikiri hizi nguvu zinatokaga wapi? Huyu mtu jiulize, hizi nguvu zinatoka wapi? Lazima awe na lishe bora. Yes, food is a miracle medicine. Ni vile tu anaitumia kwa njia mbaya, lakini uwaga ni chakula ndio inamsaidia. Ukimnyima tu chakula wiki before hiyo shughuli, hawezi enda hata siku moja, atadhoofika, hawezi enda. Sasa tuweke nini? Naona vitunguu. Tunapika goons recipe. Nilienda mpaka kwa hiyo hoteli nikafanya research, nikaona magoons wanalipiwa na wakubwa wa pale. Magoons wanatengeneza chakula mingi. Wanaunda, naona vitu zinagonga go. Watu wageni wanakuja. Kumbe ni mulo ya goons, wanasema ona nani hiyo ni ya wageni special. Kumbe ni goons wanapikia magoons. Ndio wabomoe, wapate nguvu za kubomoa maduka sao na kuwachapa na mawe. Sasa hii ndio recipe ya magoons. Naona? Very good, very good. Naona Mchele. Nilijiulizaga kwa nini goons wakitaka kwenda shughuli wanakula mchele, wakuli ugali, na vile mimi najuanga ugali ndio inapeananga nguvu. Kumbe gunu mmoja aliniambia ugali inafanya watasembea na kulala kazini, ukose kufanya mishoni ambaye umetumwa. So walisema kitu inakuwa mzuri ni mchele, na ndio naona wana mchele ndio hii recipe ya goons recipe. Na hiyo mchele wanakula na nini? Kwambia mbona mkuli na nyama ama samaki? Wakasema samaki ni chakula ya starehe. Na wanataka kitu ya kuwapatia motisha, unaona? Na nyama itakaa kwa tumbo sana, itafanya walegee. So walisema chakula kizuri ni dengu imechanganywa na viazi na ikatengenezwa ikawekwa nyanya ikawekwa garlic. Hiyo ndio kitu walivyonieleza, na ndio manake unaona leo mimi ninakutengenezea chakula ya magoons vile wao hutengenezewa, kwa sababu mimi ninaamini vile pia wao wanaamini, juu nimeona ikiwa inawapeaga nguvu, mimi nikaona sasa pia ndio hii sasa. Hii ndio chakula huwa wanatengenezewa Before, prior to the game of the big match. Unaona vile inaundwa. Hao watu wanakulaga poa. Hii ni chakula ya magoons sasa. Naona vile kanaletwa. Naona sasa eh? Sikia tu. Sikia tu nani. Haya, kuna kakitu kanaongezagwo. Iko hapa. Very good. Esheulei. Hiyo ni garlic powder pia tumeongeza. Naona tu mule magoons. Ne, ndio jamaa wakirusha mawe unaonanga kwa nini wanarushaga na bidii. Yaani hao watu wanakuwaga wamejitolea. Wanafanya kazi yako kwa bidii, kwa bidii. Ona. Amwaya hiyo tomato sauce. Naona si yao dengu naweko. Mona eh? Very good. Na hii mulo yote mimi mwenyewe nilikuja kuisomea shule moja hapa Banda School. Hii mulo yote unaona mimi najua kupika namna hii, kumix yani machakula. Nilisomea hapa Banda School. Kumbuka Banda School ni international school. Na hiyo wakati nikienda Banda School nilikuwa na miaka 10, 11 hapo. Nilikuwa katika lower class primary school Ongata Rongai. Sasa tukitoka saa 7 hatuwezi rudi, vile tumeenda lunch hivyo ndio kesho tena ndio tutarudi shule. Sasa akili ikaja, msukumo fulani ikaja wakati tulikuwa wajamaa kama 10 hivi. Ikaja ikatusukuma ya kwamba tusiende nyumbani, na tulikuwa maboys macho men, tuvuke hapa Karen huko tuende tuangalie ni nini kiko huko. Ndio tukafika kwa shule tukaona wazungu wanacheza, halafu tunaona nini, kinyumba kia mabati safi sana ya green, eh? Iko nje ya fence kando. Tukaenda kuchungulia ni nini, kidogo kidogo tukapata haijafungwa na kufuri, tukafungua tukaangalia, ndio tuangalie ndani ni nini iko. We sema Mungu ni mzuri. Yaani kuingia tu hivi ndani tunapatana na pizza, tunapatana na diaper ya mtoto, tunapatana na nyama, tunapatana na mkate, tunapatana na scones, tunapatana na maviazi, tunapatana na nini, bacon, tunapatana na nini poached egg. Yaani tulikula mchanganyiko wa machakula katika hiyo nyumba ya green yao. Tulikula mchanganyiko wa chakula ambaye tumbo haikuniharibikia, ni tamu na nilisikia mwili imesisimuka. Na kutoka hapo ndio nilikuja nikagundua kweli chakula ili kupatie afya bora ni uichanganye. Uichanganye. Naona sasa tunaweka cabbage. Naona tunaweka cabbage, alafu mara moja ngoja nani? Ngoja kidogo tu. Supu ni muhimu. Goons waliniambia tena chakula yao wanapenda ikiwa na supu. Na nikajiuliza, oh, ndio manake, kwa sababu unajua wanakimbia hapa na pale. So wana dehydrate, unakimbia hapa, huyo ngoa mawe ndio huyo ndio huyo. Maji inanywea kwa mwili yao, kwa Kiingereza tunasema wanapata the highest percentage of dehydration. So chakula yao lazima iwe na supu, ndio itawasaidia kwa hydration, kurudisha maji ambaye walipoteza katika pilka pilka za nini kukimbia hapa na pale, na pia kurusha mawe na kung'oa vyuma. Manake wasipopata lishe nzuri, haki ya Mungu sikudanganyi, goons ata faint na shindwe na kazi, na pengine pia anaweza akauaga dunia na kuenda kabisa na sahau kasi yake ya uguniship. Sasa nani, iko mambo kidogo nataka tena tufanye. Ngoja kidogo. Tunataka pia tuongee mambo mingi. Mambo mingi zaidi ya maisha. Ndugu yangu, nilikwambia hii maisha inataka, hii maisha naam, inataka discipline fulani ndio uweze kutoboa. Hii maisha sio mchezo. Ili ukiona watu wametoboa ama kumake it katika hii maisha, kuna discipline fulani, na discipline hii maisha inataka ni be kind, be kind. Kila wakati nawalilia, kuweni tu watu wazuri, msikuwe watu wabaya, kuweni watu wazuri. Sikizeni wengine kitu wanachofanya, wanavyosema, msiwe watu wa kutesa wengine. Naona kachumbari ndio hii yangu. Hii nitaitumia katika mulo baadaye. Hii maisha, ukiwa tu mtu mwenye madili mazuri, kumbe hii maisha huwa iko na kitu inaitwa bonus, ama inakupatia kitu inaitwa tuseme tu bonuses. Iko na bonuses kwa sababu bonus ni kitu unapewa na tajiri wako wakati umekuwa ukifanya kazi vizuri, na sio kitu umeenda ukamwambia, ni yeye anakaa na anapenda kazi yako na inatoka tu kwa moyo wake, na anasema mshahara bonus hii unaipata iko juu katika mshahara yako. Pia kumbe maisha pia ni vile vile iko hivyo. Wakati unakuwa mtu mzuri na matendo yako ni mazuri, unaona mambo yanakuwa mazuri kwako kila wakati. Yani mambo yana, yani mkurupuko na mbubujiko wa mambo mazuri, bahati zinakuangukia kila wakati. Kama pengine wewe unafanya biashara, unapata biashara yako inapata kunawiri kwa sana. Unapata kama wewe ni mzazi pale, familia yako inaweza kukaa kwa hali utulivu. Yani mambo yako tu yanakuwa mambo mazuri mazuri. Na mwingine anaweza kaa na akajichukia na kusema, kwa nini mimi kwangu mambo hayawi mazuri, kwa yule bwana ama familia ile mambo yao inakuwa mazuri. Kitu kama hiyo kikutendekea, chunguza sana, angalia na ujitume mkutano. Unaweza kuwa unafanyaga mambo mabaya, ndiyo manake maisha pia inakunyang'anya the bonuses, na unapata kila wakati Hasara juu ya hasara. Hiyo ndio swali jiulize sana, na kama kuna mabaya huo umefanyia mtu, jaribu kurekebisha. Kuwa mtu unaweza hata nyenyekea, usiogope kuomba msamaha, kurudishia watu vitu vyao ni vyema sana, na maisha yako itakuwa katika hali nzuri. Vile vile Mwenyezi Mungu huwa na kitabu chake, orodha, anaandika tabia zako. Kama uko na tabia hiyo, orodha huwa iko namna hii, amecross, kuna above average na below average. Sasa below average ni wale Mwenyezi Mungu hatakuwa nao sana, wale anaangaliaga zaidi ni wale wako above average. Above average ni ya kwamba ni wale watu ambaye ameweka katika orodha, ataweza watunikia mabaraka, mbubujiko ama mkurupuko wa baraka kwa sababu ya tabia za hawa watu. Hiyo mwaka wamekuwa wakizingatia kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, wamekuwa wakifanya mambo mazuri. So ukuwe ukijua, endelea kufanya jambo nzuri kila wakati. Usifikiri tu unafanya tu kwa sababu unafanya. Unapofanya pia nature, Mwenyezi Mungu yeye macho yake iko kwako, anakuona na njia zako zote ataweza kufungua ili yaweze kwenda sambamba. Tabia mbaya mbaya kama ukienda kwa choo au flash, hizo wacha. Tabia za kuwa na uwivu kwa watu wengine wacha. Nyongo wacha. Hayo ndiyo baadhi ya mavitu ambazo itakuzuia baraka. Celebrate mwenzako wakati anapata baraka, hata wewe mwambie ongera. Usilie ni kwa nini mimi na kupata roho choo chungu. Kuwa mtu wa kusema ukweli, kitu kikuuma roho, wacha kukaa nayo, itaweza kuleta chuki. Sema, ongea, ikutoke, ndio ili uweze kuwa katika mstari ya wale waliozingatia mambo mazuri, ndio uweke katika orodha ya above average, ndio kama ni bahati Mwenyezi Mungu atakuwa anapatiana, uweze ukaweza kuwa katika hiyo orodha ya wale wanapata hiyo bahati wiki hii, mwezi hii na mwaka huu. Naona sasa vile nini dengu inachemka eh? Ah, bas hatukufanya kitu kwanza. Halafu very good. Nilijua lazima mngetaka hiyo signature to maintain. Kabeji yetu ndio hii. Unaona eh? Acha nikuletee. Na bado si ati imeiva. Inaendelea tu. Cabbage ukipika naye make sure isiive sana, hiyo kiasi iko sawa sawa. Very good. Zuri na wapendaga manake munazingatia. Yaani nyinyi ni watu kitu ikisemwa mara moja munafanya nini? Munazingatia. Sasa tuyawache mulo iive polepole. Kesho Mungu akipenda atatujalia pia mulo nyingine, si ndio? Sasa nawatakia kila laheri, muwe na Jumatatu nzuri na mzingatie kuwa na tabia nzuri ili muweze kuscore above average, na Mwenyezi Mungu ataweza kuwatunikia mabaraka kwa mbubujiko, kwa mkurupuko na kwa mpigo. Amina.